Anakuja kwa bibi ambako nilikuwa nalelewa, bibi alikuwa anaota usiku, anaota dawa, anaamka asubuhi tunaenda naye, anachuma dawa mbalimbali, alafu kwenye saa 2 saa 3 unaona mgeni huyo amekuja anagonga hodi, anampa kipakeji chake cha dawa bila hata kujua ugonjwa ulikuwa vipi. Watu wakishafunga safari anapewa anaenda.
Namna alivyokuja kukutana na marehemu Mengi ambaye ni mkurugenzi wa IPP. Kwa hiyo tutajua vitu vingi sana.
Mwaka 2019 nilifanya conference kubwa Serena.
Hakikisha una bando la kutosha ili uweze kutusikiliza.
Global Exclusive.
Asante kwa nafasi. Kwa majina naitwa Dr. Michael Evarist Magoti, ni daktari wa binadamu ambaye nilifanya mafunzo yangu daktari nchini Algeria, na nilipomaliza mafunzo nienda kufanya mafunzo zaidi nchini India kwenye taaluma ambayo tunaita regenerative medicine. Haya ni aina ya matibabu ambayo unaosaidia mwili kuweza kujikarabati au kujitibu. Kiini cha matibabu kinakuwa si dawa bali chembechembe changa ambazo ziko ndani ya mtu tunaziita stem cells. Na mimi pia ni mgunduzi na mtafiti ambaye nimetengeneza hii bidhaa tiba ambayo tunaita Immunogens, inayosaidia katika mambo ya kinga, inayosaidia pia uamshaji wa chembechembe hai changa ambazo ziko mwilini tunaziita MSC, hizo mesenchymal stem cells. Tutaijua vizuri tunavyoendelea na hii interview yetu. Safari yangu ilianza muda mrefu. Mimi nilikuwa mjukuu wa kwanza pendwa wa bibi, na bibi yangu alikuwa ni tunasema wale wakunga wa jadi. Ni mtu ambaye yeye alikuwa akikaa kama mtu yote anaumwa anakuja kwa bibi ambako nilikuwa nalelewa. Bibi alikuwa anaota usiku, anaota dawa, anaamka asubuhi tunaenda naye, anachuma dawa mbalimbali, alafu kwenye saa 2 saa 3 unaona mgeni huyo amekuja anagonga hodi, anampa kipakeji chake cha dawa bila hata kujua ugonjwa ulikuwa vipi. Watu wakishafunga safari anapewa anaenda anatubia. Kwa hiyo ilikuwa ni karama ambayo ipo. Mimi nilikuwa na curiosity, kuna vitu ambavyo nilikuwa natamani kwa sababu vingi vile ambavyo tulikuwa tunaenda kuvichuma kutoka kwa vikichuma, nakumbuka kuna mmea fulani tulikuwa tunautumia, mmea huu alikuwa anapewa mtu aliyekuwa anaumwa hivi. Kwa hiyo nilichokifanya sana sana ni nilipata ile curiosity ya mambo ya tiba. Alafu nilivyokuja kujaliwa kujifunza kwenda kwenye mlolongo wa hii elimu ya afya, nakumbuka mwaka 2020 baada ya kupata nyaraka zile za mkemia ya kuonyesha kuwa Immunogens si chakula bali ni dawa. Ile nyaraka aliona rafiki yangu daktari bingwa wa mfumo wa fahamu kutoka yupo Cheke lakini ana center yake Ghana inaitwa BMT. Akawa anacheka akaniambia, Dr. Magoti, kwa sasa hivi umekuwa mganga wa jadi. Umekuwa herbal medicine, umekuwa herbalist kwa ajili ya mambo ya herbal medicine. Nikacheka nikamwambia hapana, yani wengine tulikuwa kwenye jadi kabla hata tujaja kujifunza hizi taaluma. Sana sana ni ile curiosity, na si kwamba ni kitu kipya au ugunduzi, hapana. Sana sana mimi nitafuta namna sahihi ya kuunganisha sayansi na elimu ambayo tumeipata mashuleni na ile desturi na elimu ya bibi ya jadi ili kuweza kuleta ufanisi, na nafikiri ndio ilikuwa matunda mazuri ya hii bidhaa ya Immunogen. Katika safari yangu ya mwaka 2019 ni kipindi ambacho nilifanya conference kubwa. Umeniambia hapa kuhusu marehemu Dr. Mengi, sisi tunasema chairman, Mungu amlaze mahali pema peponi, lakini ana mchango mkubwa sana kwenye maisha yangu kwa sababu yeye ni mtu ambaye pia aliona ndoto yangu na ile vision iliyokuwa nayo kwenye hii taaluma ya regenerative medicine. Mwaka 2019 nilifanya conference kubwa Serena. Tulikuwa tunataka kuanzisha kitengo cha tafiti ambazo zitakuwa zinahusisha zaidi mambo ya stem cells, upandikizwaji wa hizi chembe changa ili kuweza kusaidia baadhi ya maradhi au matibabu ya vitu ambavyo havina tiba hususan katika njia kuu za matibabu.
Kwa hiyo huku tulikuwa tunaangalia zaidi kitu ambacho kinaweza kikaja kikawasaidia watu wenye changamoto labda za hali za ualbino, au watu wenye usonji, au watu ambao wanakuwa na utindio wa ubongo, au watu wenye ajali kwenye uti wa mgongo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kuna nyenzo zake nzuri za matibabu katika upande huu wa regenerative medicine, au tunasema hii tiba ninayoongelea kusaidia mwili kuweza kujitibu. Mwili wa binadamu kawaida, katoto kanapokuwa kametungwa tumboni, hususan katika wiki 8 za mwanzo, ile miezi miwili, ndio mtoto anatengenezwa sasa ili akamilike awe kiumbe cha binadamu. Yaani ikishafika miezi 8, maana yake kitu ambacho unacho tumboni kimeshakuwa mtoto wa binadamu. Kila kitu kinakuwa kimeumbwa kimekamilika. Na hivi vitu vinaanzia kwenye chembechembe yai changa ambayo inatokana na unganiko wa yai la mama pamoja na ile mbegu ya baba. Kwa hiyo ndio tunasema ni chembe yai changa ya kwanza na ni master cell. Hii tunaita stem cell au seli ambayo tunasema ni totipotent. Maana yake ina uwezo wa kujigawa kutengeneza kila kitu unachokiona mwilini. Lakini vitu vinavyotengenezwa unakuta kuwa hizi stem cell zinaenda zinabadilika, zinakuwa tofauti tofauti na uwezo wake unapungua. Baada ya kutengeneza kila kitu unakuwa unatengeneza makundi fulani ya tishu. Kwa hiyo kiasi cha tishu za kutengenezwa kinapungua kulingana na umri. Mpaka watu wanapoendelea kukua wanabaki na aina ya chembechembe hai changa ambazo tunaziita adult stem cells. Maana yake ni chembe hai changa kutoka kwenye tishu ambazo zimeshakomaa, mfano kwenye huo uti wa mifupa ambao tunasema ni bone marrow, au unaweza ukazikuta kwenye mafuta. Sasa kuna chembe hai changa ambazo tunaziita MSC. MSC maana yake ni mesenchymal stem cell. Jina linaonekana gumu kidogo, lakini hizi ni tishu ambazo zinakuwepo kati ya kiungo na kiungo mwilini, na ni seli ambazo zinakuwa kama kiboksi cha huduma ya kwanza cha mwili ambacho kina uwezo wa kufanya ukarabati, lakini uwezo wake huwa unaisha pale kazi yake inapokuwa imekamilika. Kwa hiyo zinatakiwa zitengeneze kiungo, kiungo kikishatengenezwa kikakomaa, hizi seli zinakosa viamshi, zinalala katika tishu, ndio tunaziita mesenchymal tissue. Kwa hiyo unakuwa nazo, kile kiungo ambacho kilitengenezwa kinaweza kikawa na shida, lakini ukashindwa namna ya kukarabati kwa sababu seli yenye uwezo wa kukarabati ipo mwilini, lakini haina funguo ya kuiamsha ifanye ukarabati wake. Mfano mzuri ni katika binadamu, Unaweza kukuta maeneo ambayo hizi MSC zimeachwa kuwa active kipindi chote hata mtu akiwa mkubwa, ni katika ukuta wa mfuko wa kizazi wa kina mama. Unaona? Hii tunaita uterus. Sasa utakuta ile sehemu ya ndani ya ule ukuta wa mfuko wa kizazi hizi MSC zimeachwa kuwa active. Ndio maana dazari hapo ukichukua kiwembe au ukajikata hata mkononi kwa bahati mbaya, ukifanya masiara unaweza ukapata maambukizi ya vijidudu, inaweza ikaenda ikawa ni infection ambayo ipo kwenye damu tunaita septicemia, ukaja ukalazwa, hata unaweza ukapata umauti kwa ajili tu umejikata kidogo na umepata maambukizi ya vimelea hatari. Lakini kila mwanamke aliyepevuka kila mwezi zaidi ya siku 3 au 2 huwa anapata majeraha makubwa kwenye ule mfuko wa kizazi. Lakini unakuta ndani ya hizo siku anazopata majeraha, wakati mfuko unamomonyoka kutoa yai ambalo halijatungwa, unaona anatoka damu, ile ni majeraha makubwa kuliko hicho ambacho unaweza kuwa umejikata nje. Ila ndani ya siku 5 mpaka 7, mwingine 3, 4, unakuta ameshapona kabisa na ukuta umetengenezwa mpya kwa sababu hizi MSC zimeachwa kiasili hapo. Kwa hiyo hii ambayo tutaka kufanya na marehemu Dr. Mengi alitaka awezeshe hii center ya tafiti hizi za mambo ya stem cell na regenerative medicine ziwepo Tanzania. Bahati mbaya Mungu alipomchukua, tumebaki na vision yetu, lakini ndiye alikuwa mwezeshaji, kwa hiyo hakukuwepo tena zile fund za kuweza kuwezesha huo mradi. Kwa hiyo kwenye hii conference ambayo nilifanya Serena, nilialika wataalamu mbalimbali duniani kutoka Ulaya, kutoka huko Europe, na sehemu mbalimbali Asia, watu walikuja kutoka India, watu walikuja kutoka Marekani, madaktari wabobezi kwenye hii, na ni conference ambayo niliweka ya kwanza inayohusika na mambo tunasema genomics Ni mambo ya kivinasaba yanayohusu genes na usafirishwaji wa baadhi ya vitu vya kurithi kutoka kizazi mpaka kizazi. Proteomics, aina ya protini mbalimbali ambazo zipo na zinahusika katika kusaidia haya matibabu, pamoja na stem cells. Kwa hiyo ndio ilikuwa mada kubwa ya lengo, na bahati nzuri mgeni rasmi alikuwa aliyekuwa naibu waziri wa afya kipindi kile, alikuwa Ndungulile, Faustin Ndugulile. Lengo lilikuwa ili Tanzania ione huu mchango wa taaluma regenerative medicine, ili tuweze kuona kuwa huenda tukapata njia nyingine ya matibabu ambayo ndio tunaamini ndio matibabu ya kesho duniani yatakayokuja kuwezesha baadhi ya changamoto ambazo zinakuwa hazina majibu, hususan katika nchi ambazo bado zinaendelea. Kwa hiyo alivyofariki chairman, nilibaki sasa na wale ambao nimewaalika. Nilikuwa na profesa mmoja anaitwa Pradeep Mahajan. Huyu ni profesa mkubwa, ni mbobezi katika mambo ya upasuaji wa mfumo wa mkojo, lakini ni mbobezi katika taaluma hii ya regenerative medicine, na nichukua kwenye senta yake India ambayo inaitwa StemRx. Ni sehemu ambayo ni kitengo cha tafiti katika matibabu ya kusaidia mwili kuweza kutengamaa, ndio hii tunasema regenerative medicine. Na huku mimi nilikuwa medical director wa StemRx. Ni mtu ambaye nilikuwa nasafiri sasa duniani sehemu mbalimbali kwa ajili ya kutoa kwanza elimu watu waweze kujua regenerative medicine ni nini, lakini pia kuangalia watu wenye uhitaji kwenye mataifa tofauti tofauti ili waje wapate matibabu hayo India kwenye center ya StemRx, ambayo tungetamani tuwe na center hiyo Afrika, lakini ikawa imeshindikana, inabidi watu waende wakatibiwe India. Kwa hiyo nilikuwa nasafiri sana kipindi chote mpaka ilipokuja changamoto ya mambo ya COVID, ule uviko 19. Wakati imefika uviko 19, safari zikawa zimepungua. Nilikuwa naweza kusafiri ndani ya wiki moja kwenda hata nchi 4 au 5. Unakuta huku nafanya conference tu labda masaa 2, huku na conference labda masaa 6, lakini ulipoanza uviko nikawa niko nyumbani. Bahati nzuri mke wangu pia ni mbobezi wa kitu ambacho tunasema molecular biology. Ana shahada ya microbiology, alafu ana masters ya molecular biology. Kwa hiyo ni watu ambao wanajua zile molecule ambazo ziko ndani katika kitu sana sana vya kibiolojia, na ndio hicho ambacho kimetusaidia pia katika kuboresha hata ufanisi wa hiki ambacho tulikigundua. Kwa hiyo wakati niko nyumbani mwaka 2019 mwishoni, nilikuwa nawaza sasa, nimeshaona huko Wuhan kirusi cha SARS-CoV-2 cha uviko 19, lakini watu wanaoumwa hivyo unasikia wapo lockdown, unasikia kuna tetesi walikuwa wanasema wakipewa quinini zinawasaidia, kwenye vitu ambavyo tulikuwa tukivisikia kutoka kwenye peji za kitengo cha afya duniani WHO, unasikia kwa pengine watu wanapata homa ya nyuzi joto 49, nyuzi joto 39 au 40. Sasa nikawa naangalia nikakuta kwa kile kirusi cha uviko 19 ni kirusi lakini kina tabia zaidi ya virusi, kwa sababu kirusi kawaida kikileta maambukizi mwilini mtu anapata joto linapanda, lakini nyuzi joto zinaenda mpaka 38.5, hazizidi zaidi. Unaweza kukuta baadhi ya bakteria na parasites wengine nyuzi joto ikawa kali ikaenda mpaka 39, 40 au zaidi. Kwa hiyo huyu wa SARS-CoV-2 yeye alikuwa anasababisha joto lipande sana. Pia nikawa nasikia wakipewa quinini watu wanapata ahueni. Hapa ndo nikakumbuka sasa matibabu ya bibi. Nakumbuka mara ya mwisho mimi kuumwa malaria, bibi yangu alinitibu, ilikuwa ni mwaka, sasa hivi bibi yangu ni marehemu, alifariki wakati mimi bado niko masomoni, lakini ndo alikuwa kipenzi changu. Nimenyonya mpaka ziwa la bibi mimi, kwa sababu nilikuwa ni mtoto wa ujana wa mama na malezi makubwa ni kwa bibi. Kwa wakati naumwa mara ya mwisho, nilikuwa nasoma sekondari PCB, kwa hiyo kwa ajili ya kujiandaa na mambo ya udaktari, na nilikuwa nachagua sana dawa. Kwa sababu nafikiri nipo kwenye taaluma ya afya, nilikuwa najiona kama daktari tayari. Kwa hiyo nilikuwa napenda nikiumwa malaria nitibiwe na dawa ambayo ilikuwa inaitwa Artemether. Kwa hiyo siku hiyo nimeenda, tulikuwa tunakaa chuo kikuu cha Dar es Salaam kwenye zile kota. Nimeenda nimepimwa, nimekutwa na malaria, walisema nina malaria 3. Alafu Artemether haikuwepo. Nikarudi, bahati nzuri nimerudi, bibi alikuwa amekuja kututembelea. Kwa hiyo akanikuta na homa yangu naumwa, akacheka. Kuna aina ya mpapai ambayo tulikuwa tumepanda. Akaniambia achukua hizo, akanipa mbegu zake 5, nikatafuna. Mpaka leo sijawahi kuumwa malaria. Kwa hiyo sasa nakumbuka tu ile, mpaka wakati niko chuo bado nasoma udaktari, nilikuwa najaribu kufikiria kuna uhusiano gani kati ya mapapai na vimelea vya malaria. Yaani aliniachia homework ambayo nilikuwa inanifikirisha kipindi chote ninajifunza taaluma yangu ya udaktari, mpaka nilivyokuja kufika kule Algeria tunasoma miaka 7, yaani kama miaka 8. Miaka 6 unasomea udaktari, mwaka mmoja internship, mwaka mmoja lugha, kwa sababu tunajifunza kwa Kifaransa. Yaani naongea Kifaransa vizuri zaidi kuliko Kiingereza. Kwa hiyo profesa mmoja wa kitu ambacho kwa Kifaransa tunasema pharmacognosie, ambao ni pharmacognosis, yeye ndio aliweza kuniambia, bwana, katika hizi nani za mapapai kuna jamii fulani, species za mapapai ambazo zina tabia ya kuweza kupambana na vimelea vya malaria. Kwa hiyo jibu nilikuja kulipata mwaka wa 4 chuo kwa profesa mwingine huko Mwarabu kwenye taaluma ya utafiti wa dawa. Kwa hiyo imefika hivyo nikaona kwa hiyo ipo. Kipindi hiki sasa nikakumbuka haya mpapai wa bibi. Kwa hiyo nikajaribu kuchagua vitu ambavyo tunaviita nutraceutical, maana yake ni aina ya vyakula lakini vyenye viini tiba ndani. Kwa hiyo ukija ukiangalia kimoja wapo niliweka mpapai, nikaweka kitu ambacho tunaita hapo utakuja kuona hivi vitu 8 hivi ndio niliviweka. Kwa hiyo kulikuwa na mpapai, nikaweka maepo, vyote ni nutraceutical, nikaweka tangawizi. Huu ni mmea ambao unaitwa black seed. Hapo unaona wameandika mentha, lakini hapana, hizi ni black seeds. Maana yake kwa Kiswahili ni habat soda. Alafu huu ni mnanaa, hii ndio nigela, hii ni mentha, huu ni mnanaa sasa. Alafu kuna vitunguu saumu, vitunguu maji na asali. Kwa hiyo ukiangalia ni vitu ambavyo vipo na tunavitumia vingi kwenye chakula, isipokuwa tu kwenye utengenezaji wake niliweka kiwango kidogo cha kila kitu ili kile ambacho unakipata kwenye chakula kiwe kikubwa zaidi kuliko kikitumia kupe uwezo wake bila kukuletea usumu ndani ya mwili. Ndio nilikuwa nimeangalia hivyo, na nilikuwa natia zaidi utengenezaji vile viini tiba ambavyo vinakuwa ndani visiharibike, yani zile active molecule zisiwe denatured. Kwa hiyo hapa tunaangalia ni katika nyuzi joto zipi, ikiwa katika umaji maji upi, ili iwe na ufanisi mkubwa. Kwa baada ya kuitengeneza hii, kwa sababu kwetu COVID ilikuwa bado haipo, bahati nzuri au mbaya, kuna rafiki yangu mmoja kwenye hizi ambazo organizations zilikuwa nasema za kuzunguka nchi mbalimbali. Kuna mmoja yupo Cape Town, yeye alikuwa anaumwa COVID. Bahati nzuri alikuwa ni mtoto wa meya wa Cape Town. Kwa hiyo nikamtumia kachupa moja, akatumia, ndani ya wiki moja dalili zote zilizokuwa zinamtesa zikaisha. Akabaki yupo na nguvu, akamwambia, Dr. Magoti, nimepona. Nikamwambia, okay, itakuwa kinga zako zimeimarishwa, kwa hiyo unapona kwa sababu kinga zimeimarishwa. Haya, akamwambia mzee wake, meya akaniletea mtu mwingine ambaye alikuwa anaumwa lakini alikuwa ni mtu mzima. Naye nikamwatendi, baada ya wiki moja naye akapona. Ikabidi sasa meya anipigie simu kwa conference call. Tukafanya Zoom, akaniambia Dr. Magoti, hiki ni nini? Nikamwambia hii ni lishe supplement ambayo inasaidia kuimarisha kinga mwili. Kwa hiyo kama watu wanapona huko au hizo dalili zinapotea ni kwa sababu uviko 19 unasababishwa na virusi, na hakuna kitu ambacho kinaweza kikaua virusi. Hapana, kirusi ni kiini ambacho kinakuwa hai kikiwa ndani ya chembe hai au ndani ya mwili, na kinakuwa mfu kikiwa nje ya mwili. Kwa hiyo hata kama ukisema unakiua, unabadilisha tu hali yake kutoka kwenye hali moja kwenda hali nyingine. Isipokuwa kinga za miili, kuna baadhi ya chembe hai ambazo zinakuwa ni madhubuti maalum ambazo zina ufanisi wa kutoa hivi viini ndani, na vinavitoa kama vinakuwa vinajitoa mwanga na hivi viini. Mfano, kuna seli tunaziita NK, natural killer. Hii ni seli ambayo ikikuta kiini cha kirusi inaenda inakivaa hivi, tunasema inakiengafu. Alafu ikikivaa inakuwa kama inakimeza, alafu ikishakimeza inajitoa mwanga, inapotea, tunasema ina disintegrate, inavunjika vunjika. Kwa hiyo kirusi kinapotea na ile seli inapotea.
Kwa hiyo kama kasi ya uzaliano wa virusi mwilini ni kubwa kuliko kasi ya utengenezaji wa hizi chembe za kinga madhubuti, chembe za kinga zitaisha, virusi vitashamiri. Kwa hiyo ndio tunakuja kuona kwa matatizo ya watu labda wenye homa ya ini, unakuta kasi ya uzaliano wa virusi ni kubwa kuliko kasi ya mwili ya kuweza kushambulia virusi. Unaweza kukuta kwa watu wenye HIV, ambao ukija ukiangalia mtu ambaye ana hivi virusi, ile uzaliano wake unakuwa ni mkubwa zaidi kuliko uwezo wa kinga, na kinga inapozidiwa inakuwa duni, virusi vinazaliana kwa wingi zaidi. Kwa hiyo changamoto kwenye mwili. Kadhalika tunakuja kuona katika aina nyingine ya maambukizi, na au unaweza kukuta virusi vya mafua. Huu ni mfano mzuri ambayo inakuwa ya msimu. Hapa tutakuja kuangalia pia hata hii uviko, ndio maana kulikuwa na strain tofauti tofauti. Unakuta kwamba ni virusi ambavyo vinakuja, isipokuwa kasi yake ya uzaliano ni ndogo kuliko kasi ya utengenezaji wa seli za kinga maalum madhubuti. Kwa hiyo Immunogen yenyewe nilikuwa najua inaimarisha kinga mwili tu. Kwa hiyo kama zile seli za kinga zikiwa nyingi, zitaondoa virusi, dalili zilizokuwa zinasababishwa mwilini kutokana na virusi zinaisha. Kama ambavyo unaona mtu akipata mafua ya msimu ndani ya siku 14 mpaka 15 anapona mwenyewe tu, kwa sababu kasi ya uzaliano wa virusi vya mafua ya msimu ni ndogo kuliko kasi ya uimarishwaji au ushamirifu wa zile seli madhubuti za kinga. Unaona? Kwa hiyo nilivyoona hivyo, Meya akaniambia tunafanyaje sasa? Nikamwambia mimi ni mtafiti na kitu ninachokipenda ni taarifa, yani data. Kwa hiyo ukiweza kunisaidia mimi nitawapa hizi chupa, nikipewa funds, yani nikipewa pesa za kuniwezesha kutengeneza, nitawatengenezea hizi chupa 100 kwa ajili ya watu 100 ambao nitawachagua mimi sasa. Hao watu nitahitaji watu ambao kinga zao zitakuwa ziko chini. Kwa hiyo nilipendelea zaidi watoto wadogo, wazee na watu wenye maradhi mengi mengi. Hili ni kundi la watu ambao katika hali ya kawaida kinga mwili zinakuwa ziko chini. Nikamwambia lakini kwa kuwa tumeshaona kwa baadhi ya watu ambao walikuwa na uviko 19, mnaweza mkaweka watu wenye uviko 19 pia. Kwa hiyo hapo tukatengeneza kundi la WhatsApp, ambayo kundi la WhatsApp tulikuwa tunaliita Immunogen maswali na majibu. Hapa utaliona vizuri, nimejaribu kuchukua nakala yake kama kumbukumbu, ambayo kwenye hii kundi utaona tulikuwa tunasema Immunogen question and answers, ili kila anayetumia, kila anayepewa hii kule Afrika Kusini niweze kupata mrejesho wake. Akipata changamoto yoyote ya kiafya, anaweza kama amepata labda allergy kutokana na kilichomo ndani, kwa sababu walikuwa ni watu wengi, kuna wajawazito waliokuwepo. Kwa hiyo hili kundi lilikuwa ni muhimu. Sasa kwenye hili kundi, kwenye haya matumizi, zile feedback ambazo zinatolewa, hizi chupa 100 zilipelekwa kwenye familia 100. Kila familia ilikuwa inapewa kichupa kimoja. Kwa hiyo ikienda kama mgonjwa ni mama, watapewa moja. Sasa ilipelekwa kwenye mkoa mmoja, sehemu inaitwa Belhar, ni huko huko Cape Town. Ni kama jimbo, yani kisehemu ambacho kipo ndani ya Cape Town. Ilikuwa ni mama mjane ambaye alikuwa yupo kitandani, tunasema bedridden, amelala, ana matatizo ya viungo na mifupa. Alafu alikuwa na mabinti wawili, mmoja ana COVID uviko 19, mwingine ana asthma pumu. Kwa hiyo kwa sababu walikuwa wamepewa kichupa kimoja, wao wakawa wanatumia sasa wote watatu, mama na watoto wawili. Hao wengine walikuwa wanatumia kwa ajili ya kujikinga kwa sababu dada yao alikuwa tayari ana uviko 19. Baada ya siku tatu kwenye ile group yetu, yule mama akawa ameandika hivi kwamba ninajisikia vizuri, amini usiamini, sisikii maumivu kwa kweli. I was testing, I thought maybe I think it's, nilikuwa najaribu, nilikuwa nahisi labda ni fikra tu kwamba maumivu yameisha, lakini ninaweza nikasimama bila kushikilia kitu chochote. Na kweli waulize watoto wangu, kila siku ilikuwa lazima nimeze dawa. Kwa mara ya kwanza sijanywa dawa. Natamani ungejua jinsi ninavyojisikia sasa vizuri. Hapa akawa ametuma voice ambayo inaelezea kwa Afrikaners kile alichokuwa anakisema. Ndio maana anasema feedback from the same lady in Belhar. Anasema thanks a million, you won't know how much it means to me to be able to be movable. Kwamba asante, huwezi jua tu inamaanisha nini kwangu kuweza kutembea tena. Sasa mimi sikutengeneza Immunogens kwa ajili ya matatizo ya viungo. Nilitengeneza kama supplement tu kwa ajili ya kuimarisha kinga. Kwa hiyo ukiona hapa sikucomment ili niachie mimi maswali kichwani. Nilikuwa nawaza huyu mama kuna mawili, either Kuna kitu tunasema placebo effect. Ina maana huenda amefurahi, kwa hiyo kisaikolojia akahisi kama naye kapona, lakini ipo tu kichwani, si uhalisia, kwa sababu ameona watoto wake wamepona na wanaendelea vizuri, na ni siku 3 tu. Alafu cha pili nikasema kama mama kapona, hii changamoto aliyokuwa nayo hizi tunasema ni osteoarthritis. Ni matatizo ambayo yanakuwa kwenye viungo na mifupa, na mara nyingi yanatokana kutokana na uharibifu wa zile tishu ambazo zipo kwenye viungo. Kwa hiyo ni maradhi ambayo yanakuta watu wazee au watu ambao wanakuwa wamepata changamoto au ajali kwenye viungo. Na namna ya matibabu ambayo tulikuwa tunaifanya hiyo, ukirejea hapa juu kwenye hii picha ya mwanzo, unaona nimeshika kitu hapa. Hii kitu, hiki kimfuko nilichoshika ni jumuiko la plasma ya damu ambayo imejaa chembe sahani. Damu inayotoka kwa huyu mama ilikuwa kwenye center Ghana, inaitwa BMT, ni sehemu ya upandikizaji wa zile seli za uboho, zile bone marrow kwa watu wenye matatizo ya sickle cell. Nayo ni regenerative medicine pia. Kwa hiyo hapa hii mashine ilikuwa inachagua, inachukua chembe sahani inajaza humu, alafu inarudisha damu kwa huyu dada. Hizi mashine tunazo hata kwetu hapa Muhimbili, zishaletwa, zinaitwa Optia, ziko mbili. Sasa hii iliyopo humu tunaita PRP, rich platelets. Mtu mwenye tatizo kama la yule mama, kwa tunachukua PRP, alafu tunachukua stem cells, chembe hai changa ambazo tutazichukua labda kwenye bone marrow au tutatoa kwenye mafuta, tunaenda tunazipandikiza kwenye kile kiungo chenye shida ili zile stem cells zikafanye ukarabati. Unaona hizo MSC. Kwa hiyo tutazitoa sehemu nyingine ili tuziweke pale panapomsumbua yeye. Alafu tutaweka, kuna kitu kinaitwa corticoids, ni aina ya dawa ambayo itazuia kusiwe labda na inflammations au shambulio la seli za kinga katika kitu ambacho tumekiwekeza. Yule mtu anapata relief, asikii maumivu kwa mpaka miezi 6. Na ni matibabu ambayo ukiyafanya, kwa mfano huku yalikuwa anafanya kwa dola 900. Dola 900 ni parefu. Hapo umetoa gharama ya tiketi ya kwenda na kurudi Mumbai. Kwa sasa center ilikuwa Mumbai. Kwa hiyo nikahisi kama huyu mama kweli amepona asikii maumivu, ina maana huenda kuna stem cells zimeenda zimefanya ukarabati kama ule ambao tunafanya kwa kupandikiza, lakini zile seli zake ambazo ziko ndani ambazo kiuhalisia katika umri wake inabidi ziwe zimelala, ziko dormant, huenda zimeamshwa na ambacho kinaweza kikawa kipo ndani ya umu. Kwa hiyo nitajuaje? Nikafanya vipimo. Kwa hiyo nikaenda kufanya vipimo sasa kwa mkemia mwaka 2020 mwezi wa 6. Kwenda kufanya vipimo baada ya haya majibu. Yaani huyu mama ndio kuweza kwenda kufanya vipimo, ripoti nilipeleka kama mchanganyiko wa vyakula. Lakini ripoti iliyorudi nikaambiwa hii sio chakula, hiki ni dawa. Unaona? Ndio maana nasema from the above analytical result the herbal medicine. Kwa imeshapewa jina mimea, tunaziita CAM, complementary alimentary medicine, ambao unaweza kukuta ni lishe zinaingia kwenye kundi moja kama supplement, ingawa imesajiliwa chini ya Wizara ya Afya kwenye kitengo cha Baraza ya Tiba Asili na Tiba Mbadala, lakini zinafahamika kama supplement. Ina maana ni kitu ambacho kina vinitiba ndani, kina ufanisi kufanya matibabu, lakini kipo kwenye hali ya asili. Kwa hiyo sema hii herbal medicine ni safe for human consumption, ni salama kwa matumizi ya binadamu, na ina viini ndani ambavyo vina uwezo wa utibuji, ambavyo vina sifa ya anti-tumor, maana yake ni uwezo wa kupambana na chembe za uvimbe mwilini. Uliniambia mwanzo pa kuhusu fibroid. Fibroid ni tumor. Kwa hiyo tutakuja kuongea kwa namna nyingine. Kwa hiyo ina viini ndani ambavyo vinashambulia vile viini vya uvimbe visizaliane. Antiviral ni uwezo wa kupambana na uzaliano wa virusi mwilini. Anticancer ni uwezo wa kupambana na chembe za saratani mwilini. Antimalaria ni uwezo wa kupambana na uzaliano wa plasmodia wale mwilini. Antibacteria uwezo wa kupambana na uzaliano wa bakteria damu mwilini. Amoebicide ni uwezo wa kuua vijidudu vyenye asili ya amiba, na painkiller uwezo wa kutuliza maumivu. Kwa hiyo hapo kwa mkemia alikuwa na furaha, hongera umetengeneza dawa. Mimi nikamwambia sikuja kupima hii kwa ajili ya hivi.
Nilikuja kupima na hapa nilichokiona, kwa sababu ndani walikuta viini ambavyo kwa ujumla tunaviita alkaloids. Hizi alkaloids ni compound, yani ni viini ambavyo tunavitumia kuweza kutengeneza dawa. Na kwa sababu ni viini vikubwa, viko vya asili mbili. Viko ambavyo vinapatikana kwa asili kutoka kwenye mimea na viko ambavyo unaweza ukavitengeneza kwenye maabara ili utengeneze dawa mbalimbali kama zile za uvimbe, za saratani, za nini. Sasa hizi ambazo zinakuwa za asili za kutoka kwenye mimea, kwa upande wetu sasa wa regenerative medicine, ile taaluma ya India ile, hivi vinakuwa viamshi vya asili vya chembehai changa ambazo tunaziita MSC. Nilizokuwa nakwambia tangu mwanzo. Kwa hiyo sehemu ambapo zikiwepo hizi alkaloids, hata kama zile MSC zilikuwa zimelala, hizi alkaloids za asili zinakuwa viamshi vya zile MSC. Kwa hiyo MSC zikiamshwa, nimesema ni chembehai changa ambazo zinakuwa ni kama box cha huduma ya kwanza cha mwili, lakini kinakuwa kimefungwa. Kwa hiyo alkaloid inakuwa ni kama ufunguo wa kufungua kibox cha huduma ya kwanza. Ukifungua ndani utakuta mkasi, utakuta yuso, utakuta sijui nini. Kwa hiyo kuna vini ambavyo viko ndani tunaviita factors, viko zaidi ya 800. Kwa hivi viini hizi seli zikiwa activated, viini vikifunguliwa hivi hapa vinamwagwa kwenye damu. Vikimwagwa kwenye damu vinafanya vilikuwa vinatengeneza viungo, lakini sasa hivi kwa sababu vimeshatengenezwa vipo na vimeharibika, viini vinaanza kufanya ukarabati. Kama ilikuwa ni seli imeharibika, receptor imeharibika, sijui dirisha huko au mlango, hivi vinafanya ukarabati. Hizi unaona ni HGF, hizi ni factor mbalimbali, growth factor, IL-6. Hii mfano ilikuwa ni dawa ya COVID peke yake, ilikuwa inauza karibu 385,000. Lakini imagine kwenye seli yako ya mwili una dawa ambazo ziko ndani, hizi collagen, sijui fibronectin, ni vini viko vingi, viko zaidi ya 800. Kwa hiyo hizi seli zikiamshwa vinafanya ukarabati maeneo tofauti tofauti kulingana na dosari ambazo mtu anakuwa amezipata, aidha kutokana na maradhi au ajali au ukuaji ule utu uzima. Ndio maana tunasema ni kama anti-aging. Kwa hiyo hivyo ukiviona kwa ujumla, hizi ndio zinakuwa sifa zake. Kwa hiyo inasaidia watu ambao wanakuwa labda na kisukari, hizi alkaloids, watu wenye matatizo ya saratani. Sasa hivi bahati nzuri kuna mradi tunaofanya na Ocean Road, ni program maalum inaitwa Ustawi Program, ambayo tunataka watu wote wenye saratani na maambukizi ya HIV au watu wanaoishi na maambukizi ya HIV lakini wakipata saratani, wao matibabu wanayopewa labda ya tiba kemia, ambayo tunasema chemotherapy au mionzi, wao wanapewa pia na immunogens pamoja. Kwa hiyo ni mchakato ambao tunaofanya kati ya Ocean Road, Wamata pamoja na Immunogens kwa ajili ya ufanisi wa vitu ambavyo viko ndani vya asili, vinatoka kwenye sehemu ya chakula, vinavyoenda kusaidia mwili kujikarabati na kupunguza ule usumu. Tunaona hapa tunakuja kuangalia liver and renal injury. Kwa sababu inasaidia kufanya kama detox, inakuwa inatoa kitu tunasema oxidative stress na free radicals. Ina maana hizo zote ni hizo alkaloids ambazo zinafanya hivi. Zitakuwa zinasaidia kwenye kesi za inflammatory disease, watu ambao wanakuwa na inflammation mbalimbali, watu wenye matatizo ya moyo, watu wenye pressure. Kwa hiyo ni kitu ambacho na nilichagua kiwe hivi natural. Kwa hiyo humu hakuna kihifadhio kingine chochote isipokuwa asali, ili iweze kubaki kama ilivyo. Ningeweza kuweka baadhi ya kemikali za kuhifadhia ili iweze kukaa kwa muda mrefu, iweze kukaa hata miaka miwili au zaidi. Ila nimechagua iwe kama ilivyo ili ikae kwa miezi 6, lakini ufanisi wake wote uwe ni wa asili. Kwa hiyo sasa hivi unaweza ukaipata katika hospitali 7 za rufaa, ambayo ni kuna kitu tunaita integrative, yani ni huduma jumuishi ya matibabu ya hospitali na ya hebo. Kwa hiyo ni miongoni mwa bidhaa ambazo zimechaguliwa kutumika huko na wizara na inapatikana kwenye hospitali 7 za rufaa. Kwa Dar es Salaam maalum kabisa inatakiwa iwe hospitali ya taifa ya Temeke, lakini unaweza ukaipata pia Mloganzila, unaweza ukapata kwenye famasi mbalimbali kwa Dar es Salaam. Kwa Mbeya ni katika hospitali ya rufaa ya Mbeya, hospitali ya rufaa ya Morogoro, hospitali ya Bombo Tanga, Sekou Toure Mwanza na Mount Meru Arusha, pamoja na Dodoma, ile ambayo tunasema ni hospitali ya rufaa ya Dodoma. Kwa hiyo hizi ukienda kule zipo ndani katika hicho kitengo cha huduma jumuishi. Mimi napenda sana kutoa elimu za afya, na kuna peji ambayo ninayo ambayo iko TikTok, Utaona hivyo Dr. Magoti, Dr. Magoti, hiyo ni kwa TikTok, ambayo sana sana huwa na share mada mbalimbali za afya kuhusiana na maradhi na vitu tofauti tofauti. Sisi ofisi yetu kwa hapa Dar es Salaam ipo opposite na Mlimani City, ambao jirani na hospitali kongwe maarufu inaitwa Kwa Babu Nzave Dispensary. Kwa ukifika hapo hakuna mabango, ni nyumba namba 2 mtaa wa Ujamaa. Hapo ndio ipo center yetu ambao utapata huduma zote, ushauri kama kuniona. Napatikana kwa namba ya simu ya 0711 62 71 31, 0711 62 71 31. Nina page YouTube ambayo inaitwa Afya Tips with Dr. Magoti. Ni channel ambayo inakuwa inaelezea sana sana mada za matibabu. Nina group ambalo la watumiaji karibu wote ambao nawafuatilia wanaokuwa wanatumia Immunogens ndani na nje ya nchi. Inaitwa Free Medical Consultation with Dr. Magoti. Kawaida ni sehemu ambao watu tunafanya utaratibu wa kuwasikiliza wagonjwa na kuwapa ushauri labda kwa Kifaransa, Kiswahili au Kiingereza, na pia tunapata mrejesho endelevu wa wale wanaotumia. Kwa hiyo kuna watu zaidi ya 540 sasa hivi, lakini yeyote anayekuwa anajisikia kwa ajili ya kupata chochote anaweza kujiunga, hususan wale ambao wanatumia Immunogens au wanaijua, ili kuweza kutupa mrejesho na kuweza kujua zaidi ya kinachoendelea kutokana na hii. Ni zinakuwa ni tafiti endelevu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.